Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Dr. Haule, ni mkuu wa wilaya ya Musoma. Siku ya leo tulikuwa na kilele cha mashindano ya wavuvi, na mashindano haya yamedhaminiwa na wadhamini mbalimbali na yanahusisha wavuvi wa wilaya ya Musoma na wilaya pia ya Rorya. Na lengo la mashindano haya kwanza kabisa ni kuvutia utalii. Ni sehemu ya kuvutia utalii kwa maana maeneo yetu ya Musoma yana bichi nzuri sana. Tunahitaji wawekezaji ambao wanaweza wakawekeza kwenye bichi hizi, lakini pia ziko hoteli ambazo ziko kwenye bichi. Tuna imani kwa kupitia mashindano haya watu watakuja kutumia huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na haya mahoteli. Lakini la pili ni uwekezaji. Eneo hilo la uwekezaji kama nilivyosema awali, tunahitaji wawekezaji ambao watakuja kuwekeza. La tatu, kama burudani, mji wetu unahitaji vivutio mbalimbali vya burudani kuwafanya wananchi wapate sehemu ya kupumzika, ya kufurahi na watoto na familia, wakati huo huo wanapata burudani. Hapa pana zawadi zinatolewa, tuna imani zitaleta kichocheo kwa wavuvi. Kwenye eneo la uvuvi kama ulivyosema, tunakabiliwa na tatizo la uvuvi haramu na eneo hilo kwa kupitia haya mashindano tunasisitiza wavuvi watumie zana ambazo zimehalalishwa kisheria, na sisi tunaendelea na misako na wale ambao tutawakamata tutawafikisha kwenye hatua kwenye mikono ya sheria ili waweze kuchukuliwa hatua mbalimbali za. Lakini kwa kupitia mikutano hii, ile hamasa, ile elimu kwamba uvuvi haramu, zile nyavu ambazo sio sahihi waweze kuziacha na waweze kuvua ili samaki waweze kuendelea kupatikana kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kinachofuatia.
Tutarajie nini sasa baada ya mashindano haya ambayo yametengenezwa na wadhamini kwa wilaya ya Musoma, manispaa ya Musoma kuwa na mashindano ya mara kwa mara?
Tunaendelea na mazungumzo na wadhamini wa mashindano haya. Tunataka baadaye tufanye mashindano makubwa zaidi ya Afrika Mashariki, kwa maana tulete wavuvi kutoka Kenya, tulete wavuvi kutoka Uganda, na kituo kitakuwa hapa. Tufanye mashindano haya hapa yatakuwa makubwa zaidi, yataleta watu wengi zaidi, na kwa kupitia njia hiyo tutaitangaza Musoma na tutawapa fursa wafanyabiashara kutangaza biashara zao, kwa sababu pia tutakuwa na wanasema nini ile ya uvuvi, maonesho ya uvuvi na maliasili za hapa Tanzania.
Rai yako ni nini sasa kwa washiriki, lakini pia kujitokeza kwa wadau wengine?
Rai yangu kwa leo, kwa kweli tumepata mwitikio mkubwa sana kwa wakazi wa Musoma, tunawashukuru kwa sababu jambo lenyewe lilikuwa la muda mfupi, lakini mwitikio tumeona ni mkubwa, na tuna imani kwa vile tunaanza, kwa sababu mashindano haya yalikuwepo zamani, baadaye yakawa yamesitishwa, na kwa udhamini wa TBL na wadhamini wengine tumeanza kuyafufua, na kama unavyoona wewe mwenyewe leo tumepata wananchi wa kutosha. Kwa wananchi watajitokeza kwa wingi kwa siku zijazo, lakini pia wadhamini mbalimbali tunaomba watuunge mkono ili tuweze kulifanya hili shindano liwe la maarufu zaidi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.